Kwa nguvu ni sawa kumfanyia hivyo mtu ambaye alikuwa rafiki yako? Hapana, Lara na Kamsi ni marafiki zangu, nisipofanya hivyo nitawakosea. Sir David akamtaka achukue kalamu na karatasi kisha andike esa ambayo inaelezea kwa nini shule isiwachukulia hatua wanafunzi wakorofi. Vanessa kuelewa kinachoendelea. Mwalimu akasema anaujua uwezo wa Vanessa vizuri sana, akimaliza kufanya hilo zoezi basi anaweza kuondoka hapa. Vanessa aliandika sana mazee, chini ya usimamizi wa Sir David tena, mwisho akawa amemaliza, akawa amesepa hapa. Vanessa akiwa kwenye gari muda wote alikuwa anasoma tu. Mwisho Margaret akaamua kumpatia tu simu yake. Sir David aliposahihisha mitihani ya Vanessa alishangaa kishenzi. Yeye na mchumba wake wakahisi pengine ni AI, lakini bibi alikuwa anaona sio AI, maana mwandiko ni wa binadamu kabisa huo. Sir David akasema Vanessa alikuwa mwanafunzi mwenye akili sana zamani, lakini alipogombana na rafiki yake tu miaka 2 iliyopita kiwango chake cha ufaulu kikashuka kabisa. Labda ananyanyasika. Hapana, anawanyanyasa wenzake darasani, hadi aliyekuwa rafiki yake nilipompa andika hii ese ameandika ya maana mno. Nahisi kuna kitu hakipo sawa mahali. Upo sahihi, inawezekana nyumbani. Nahisi hivyo pia. Hata Vanessa kuamini kabisa matokeo aliyoyapata. Sir David ikabidi aulize, kwa nini unafanya vibaya darasani? Vanessa akili yake haipo kabisa huko, akataka kusepa, mwana akamzuia. Nadhani unapaswa kuongea na wazazi wako kuhusu kinachoendelea. Hakuna kinachoendelea, hawajali kuhusu mimi. Usiseme hivyo tena, na kujali sana. Kweli ndiyo? Vanessa akasema naahidi nitafanya vizuri zaidi. Vanessa alipotoka tu, madam akasema kuwa makini, inawezekana anakupenda huyu, lakini mchizi wala hata ajali kabisa. Sasa ile ese akawa anaitazama kwa tabasamu kubwa mno. Margaret si akaiomba. Alipotazama akakuta Vanessa amefaulu, alimaindi kishenzian. Sasa Margaret alishamwambia Vanessa ajifelishe kwenye masomo yake yote, lengo afanane naye kimaisha. Sasa leo kafaulu, ilikuwa kasheshe hapa mtu wangu. Vanessa akasema atafuata kila kitu ambacho anakitaka na hatarudia tena kufaulu. Margaret akataka hii karatasi asiwaonyeshe wazazi wake, la sivyo atamchoma isee. Sasa Kamsi na Vanessa walipata 5 ya 10 kwenye mitihani yao. Madamu akawa anawafokea kishenzian, wanaweza vipi kuwanyanyasa wengine na wamefeli? Mnamnyanyasa Helen kisa amefaulu. Watu wako bize kuangalia kucha tu. Naongea na nyie mko bize na makucha, si ndio? Pigeni magoti hapo. Watu wakaenda chini. Sir David akawakuta wamekula goti chini. Madam akasema mitihani ya mwaka imekaribia, uko bize kusumbua watu shule nzima. Madam akasema wazazi wako wana akili sana, babako ni meneja wa benki ambayo inafanya vizuri sana nchini na mama yako ni wakili mkubwa tu hapa Nigeria, lakini wewe, mimi sio wazazi wangu. Umesemaje? Jali mambo yako madam. Madam akaishiwa pawa kabisa, ikabidi awafukuze tu ofisini. Noma sana hii. Kutokana na kila ambacho kinaendelea shuleni, Sir David akaja kuongea na wazazi wake Vanessa. David akauliza, umeiona esa aliyoandika mwanao? Hapana. Kwa nini nijisumbue kuangalia wakati najua ni F tu? David akasema Vanessa ni mwanafunzi mwenye akili sana, kila kitu kilibadilika miaka 2 iliyopita. Kwa sasa hakuna mwalimu anayemtaka tena darasani. Nenda kwenye pointi, unasema tujamfundisha vizuri au? Sisemi hivyo, nachomaanisha ni kuwa Vanessa wa sasa ni bora apewe adhabu na marafiki zake kuliko kusoma peke yake. Hata hivyo nilimpa kazi ya kuandika ese akapata A+. Mzee hakuamini kabisa, akacheka kishenzi. Unaambiwa Vanessa apata A+ kwenye ese. Samahani, ashawahi kulalamika kuhusu chochote? Una maana gani? Kwamba tunakera au? Sio hivyo. Unajua mimi sio mwalimu wa Kiingereza tu, mimi ni mshauri pia. Ikitokea kuna mwanafunzi alikuwa bora halafu akawa mnyanyasaji, inamaanisha kuna kitu hakipo sawa kwake. Vijana huwa wapo hivyo kwenye umri wao. Kitu ambacho nakilalamikia kila siku ni sisi kuajiri dereva mpya tu au aende shuleni na basi. Kwa nini hujafanya hivyo? Anayemwendesha sio dereva tu, ni binamu yangu kabisa. Margaret anampenda sana mtoto wetu, lakini Vanessa hampendi kwa sababu anambana sana. Kuna kitu huwa anawaambia wazazi kila siku, wanapaswa kuamini watoto wao kuliko yoyote yule. Hata kama unajua wanadanganya, hata kama anadanganya, we muamini tu, halafu fanye uchunguzi wako taratibu. Una mtoto Mr. Okoro? Hapana mama, lakini inatosha. Mama akamfukuza asirudi tena hapa nyumbani. Mchizi akawa amesepa ise. Mzee alipoipata ese ya Vanessa alishangaa kinoma, yani binti yake ndo kafaulu hivi kweli? Mama akauliza, umeandika wewe? Vanessa akakubali. Umetumia simu au? Hapana, Margaret alinipa simu wakati narudi nyumbani, sikuenda nayo shuleni. Mzee akashangaa. Mama ikabidi amuite Margaret. Margaret akawa amefika hapa. Mzee akauliza, Vanessa amesema umemkataza kwenda na simu shuleni kwa sababu ya vitu vyake anavyofanya na simu. Juzi alikuwa anamrekodi na kumcheka ombaomba kipofu. Vanessa akasema sio kweli, hakufanya hivyo, ni uongo. Margaret akasema aliifuta ile video kisha kwa